Mwanamuziki maarufu kutoka kule nchini Tanzania Harmonize au ukipenda Konde Boy ameweza ku break up na mpenzi wake ama girlfriend wake ambaye anajulikana kama Briana. Ni miezi miwili tu ambao walikuwa pamoja na kwa sasa tayari wameweza kutangaza kuwa penzi lao limeweza kufifia, na Harmonize ndiye mtu na ambaye aliweza kulitangaza hili mapema usiku wa jana, na aliweza kupost katika Insta story yake na akasema kuwa back to the single life again. Hii ilionyesha dhahiri ya kuwa Harmonize kwa sasa yuko single na ameweza kumtema girlfriend wake ambaye ni Briana. Inaonekana kuwa penzi hili lao lilikuwa la muda mfupi sana, ambapo tukumbuke ni mwezi wa Novemba tu mwaka wa 2021 ambapo Harmonize aliweza kutangaza uhusiano wake na mwanamke huyu Briana, lakini kwa sasa mwezi huu huu wa Januari Harmonize ameweza kutangaza kuwa eti wameweza ku break up na yuko single tena. Inaonekana kuwa mapenzi yao yalikuwa ya muda wa miezi miwili tu, ambapo kwa sasa tayari hawako pamoja tena, na Harmonize aliweza kulipost hili katika Insta page yake. Tukumbuke Harmonize aliweza kuachana na wapenzi wake wengi hapo nyuma, na kwa sasa tulidhani ya kuwa Harmonize ataweza kukaa naye Briana kwa muda mrefu, lakini hilo halijaweza kutokea, na sasa tunasubiria tuone ni nani mwingine ambaye atakuwa naye Harmonize tena, na inaonekana kuwa Harmonize hawezani kabisa na wanawake wenye asili ambao si ya Kiafrika, na kwa sasa mashabiki wake wengi wameweza kucomment wakimwambia Harmonize aweze kuwa na mwanamke wa Kiafrika, ndiye mtu na ambaye ataweza kumwangalia vizuri na huenda wasiweze ku break up wakati wowote ule. Lakini je, wewe mpenzi ama mshabiki wa Harmonize, je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hizi? Je, unadhani Harmonize ni kweli ya kuwa ameweza ku break up na Briana ama unadhani hizi ni scandal tu na kiki na ambazo Harmonize pamoja na girlfriend wake Briana wanajaribu kuzifanya? Comment hapo chini katika comment section ili upate kucomment na unijuze kitu na ambacho nakifikiria kwa taarifa hizi, na pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili usiweze kupitwa na taarifa zetu.